Mama alikuwa na complication ya uzazi Vipingo dispensary, ikatakikana akuje Kilifi Referral. Cha kushangaza, ambulance inapigiwa simu ili ije mbebe mgonjwa aletwe. Response ni kwamba ambulance haina nini? Haina mafuta. Kitu cha kushangaza sana. Sasa kama ambulance haina mafuta, hizi ulizinunulia nini? Si ulipoteza pesa tu, manake haisaidii. Si ni ukweli? Umenunua ambulance na haisaidii, ni kama ulichoma pesa. Na ile pesa nyingi ni kama ulinunua ulipiga mapande. Bado tunalilia pale pale kwa mataa ya barabarani. Ulinunua gari ili rekebishe mataa, mataa bado yamekufa. Ofisi yako mpaka leo bado haina nini? Haina stima mpaka leo. Yaani kama ni wafanyikazi wa ofisi ni watumie vitu kama watumie machine, umewaombea mahali ndio wanafanya hizo kazi. Aibu sana. Unashindwa kulipa bili ya stima ili stima iregeshwe kwa ofisi yako we mwenyewe. Hii fire hii hapa, gari saizi zimekufa. Kale kagari kadogo kakutembea akana tairi kako pale, kukafanyia service kamekushinda. Gavana, ile kitu ambayo nataka nikwambie, hii kaunti imekushinda na sioni haja hii 27 kwamba ukue kwa debe, na kuomba tu ujipumzishe, wachie wengine, tuchague yule ambaye tutaona kwamba huenda akabadilisha, tumweke. Si lazima kwamba ukue kwa race, si lazima ukue kwa race. Alafu nataka niwaambie hivi pia ma MCAs wa Kilifi, mnatubwaga sana. Naweza sema hakuna kazi mnafanya. Unaona juzi hapa mwangaza ulizimwa. Si tunaona mwangaza ulizimwa juzi? Ile ni kazi ya MCA. Ukiona gavana hafanyi, unaweza ukafanya nini? Ukamwimpeach. Sasa saizi sasa wanawekwa mfukoni na hakuna kitu wanafaidi. Hakuna kitu wanapata. Pesa kama utendo weko mfukoni upewe 50,000, upewe 20,000 au wale MCA. Si ni matatizo tuko nayo? Kwa hivyo nataka niwaambie hivi MCAs wetu, pia nyinyi nanyi jaribuni kwenda kwa chemba, muongee kuhusu huyu gavana kile ambacho anakifanya, mujaribu kumtisha ili tupate mabadiliko katika kaunti yetu ya Kilifi. Asanteni sana na nakushukuru ya kwamba umenisikia gavana, na kushukuru kwamba utafanya hizi vitu ambazo tumekuambia ufanye kwa manufaa yetu sisi kama wananchi wa Kilifi County. Asante sana.
Shukuru sana Mheshimiwa Mwasambu kwa changio zako za thamani za kuelimisha umma na pia changio zako za kupatia viongozi changamoto. Kuna huyu Mheshimiwa Taura, ngelitaka kueko kilio ambacho aliweza kukiongelea kwa mitandao na kujaribu pia kuelimisha wananchi, waheshimiwa katika bunge hili na waheshimiwa ambao wanatutazama kwa mitandao. Baadhi ya kilio ambacho Mheshimiwa Taura wa Sokoni Ward na maswala alikuwa nayo kwa serikali, sorry, Sokoke, pole, Mheshimiwa MCA wa Sokoke Ward. Baadhi ya malalamishi ambayo alikuwa nayo na maswali ambayo ako nayo kwa serikali ni kama ifuatavyo. Matanaomane Muria Chakwe, pipeline itafika Bungale lini watu wapate maji safi? Mheshimiwa Mung'aro. Wananchi wa Dingiria watapata maji safi lini? Akaweza kusema pia hayo matangi ya maji milimani Mwangea zitajengewa lini maji yashuke na gravity yake Bamba kama mlivyoahidi katika kampeni yenu, Mheshimiwa Mung'aro? Akaweza kusema pia Forodhoyo, Mitsezini and Dulikiza hawana reliable clean water source, ni lini shida yao itatatuliwa? Kwa hivyo unaona shida ni maji, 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 kama vile Mheshimiwa Benson aliweza kuyaongea hapa. Inaonekana shida ya maji Kilifi County, Bwana Mung'aro, ni kubwa. Malanga and Madamani dispensaries na other projects zenye zime stall zitaisha lini? Kwa hivyo kuna projects zimekwama hapo. Akaweza kusema pia kindly address the issues of scarcity of drugs and ambulances in our rural facility.
Mheshimiwa Mung'aro, unatupambia hapa headquarters, lakini malalamishi yanaweza kufikia bunge hili. Mheshimiwa Thaura pia akaweza kusema, waambieni wananchi mlinunua mabuldoza, lakini tangu yanunuliwe hayana mafuta ya kulima barabara na kuchimba water pans, labda kulima barabara za mazishi ya watu prominent. Nasikia hiyo. Mheshimiwa Thaura pia akaweza kusema, waambieni wananchi nani alipotea na pesa ya Wezesha ambayo ilifaa kupewa makundi ya kina mama na vijana. Kwa hivyo haya ni baadhi ya changamoto serikali ya Kilifi County iliweza kupatiwa kupitia Mheshimiwa Thaura, na pia ameweza kuhamasisha jamii na ujumbe unafika kwa bunge, ujumbe unafikia mwananchi kupitia pale kwa mitandao. Kwa hivyo changamoto, gavana, ma MCA wako ndo hawa. These are bedroom secrets zimeanza kuleak, zinatufikia sisi na sisi pia hatutazinyamazia, manake ni pesa yetu, tunataka ifanyiwe kazi, tuone maendeleo. Waheshimiwa katika bunge hili, ningependa tena kuwashukuru kwa kujiunga nasi katika session ya leo, na kama kawaida tumeanza na Mwenyezi Mungu na tutafunga na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningeweza kumkaribisha Mheshimiwa Pastor Mwasambu aweze kutufungia session ya leo kwa maombi. Asanteni sana waheshimiwa kwa changio zenu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Naona kwamba tunazidi kuelimishana 1, 2, 3 ili kuhakikisha kwamba sisi kama wananchi lazima tutapata kile ambacho kilikuwa kinatakikana tukipewe. Kwa hivyo tutazidi kuelimishana kila wakati, tutaangalia vile ambavyo pia wale viongozi wako bungeni tayari malalamishi yao kama haya ya kina Thaura, malalamishi kama ya kina Peter Shehe ambao mpaka alikwambia gavana kwamba hungeweza kukanyaga jaribuni maana hakuna kitu yoyote ambayo uliifanya. Ni aibu sana MC ambaye yuko kwenye kiti akusomee wewe, huwa ni aibu sana, ambayo inapaswa mwe mnaweza mkakaa kwa cabinet mkasuluhisha hizi vitu na maendeleo tukayapata kwa urahisi zaidi. Maana ikifikia wakati mpaka unasema kwamba uko radhi kabisa umalizane naye, manake Thaura ni kama alipata vitisho kutoka kwa watu wako wa karibu na akaweka kwa mitandao kwamba nyinyi mnamuwinda, ya kwamba mumtoe hata kafara, ambayo ni kitu kibaya sana. Tupendaneni, sisi sote ni wananchi. Hata mimi nikichaguliwa leo, niko mwananchi wa kawaida, nikichaguliwa nimepewa tu mamlaka ya kuwahudumia wananchi, haimaanishi kwamba sasa nimegeuka nimekuwa mtu mwingine tofauti. Hiyo ni kitu lazima tukielewe. Kwa hivyo hii ya kupangiana njama ya kumalizana, sidhani kwamba itakuwa iko sahihi, na mimi ninasimama pale ya kwamba kila mmoja atakufa. Hata Chebukati si tulimzika juzi, si Chebukati ulimzika juzi? Pia yeye alikuwa mtu ambaye alidhulumu dhulumu, manake kama aliiba kura basi ni kudhulumu, lakini chake pia kilishia. Kwa hivyo ni lazima tuishi kama binadamu. Mtu akiongea, wajua ni demokrasia ambao ni for the people by the people. Kwa hivyo ni wananchi watoe maoni, kile kitu wanataka kutengenezewa, ufanye vile ambavyo wananchi wanataka, si vile ambavyo unataka wewe. Naona itakuwa ni sahihi zaidi. Hizi pesa za Wezesha ambazo zimeongelewa ni pesa ambazo wakati wa Kingi zilisaidia sana. Saizi tunaanza kumfili yule Kingi kidogo, tunaanza kumfili. Maana Wezesha tuliona matent, tuliona masufuria, tuliona maboti, watu walinunua maboti hata hapa sokoni wakati wa Peru tuliona maboti wakati huo. Unaona, saizi hakuna kitu tena. Hakuna chochote ambacho tunakiona tena. Kila kitu kimekufa. Unaona? Pale wakati ule ilikuwa inaitwa Mbegu Fund, ikageuzwa inaitwa Wezesha Fund, lakini kama afadhali wakati ni mbegu. Sasa hii Wezesha haiwezeshi. Ni kama vile ambavyo tuliambiwa bottom up, pesa mfukoni, sasa hii mifuko haina pesa. Unaona? Ni kama ilikuwa ni kitsapi. Hii majina mengine tunayapatia ni kama inaleta vitsapi pia. Unaona? Ni kitu cha kuhuzunisha sana. Kwa hivyo gavana, jaribu kurekebisha hizi maneno ili kwa manufaa yetu. Haya, tuamini na tuombe. Baba uliye mbinguni, tunasema ni asante, Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, ulitupatia maoni haya, ulitupatia njia hizi za kuhakikisha kwamba tuelekeze mambo, turekebishe viongozi wetu. Tunajua kwamba mchezaji akiwa uwanjani haoni makosa, yule ambaye yuko nje ambaye spectator ndo huona makosa, na ikiwa kwamba atarekebisha yule mchezaji akiwa ndani, basi akirekebishika ni manufaa zaidi. Ndio maana wachezaji wakiwa ndani wakitoka lazima waelezewe na kocha kwamba kuna hapa na hapa mmekosea. Kwa hivyo ni wewe kiongozi, ni kama mchezaji uko ndani unacheza na sisi ndo tunaona makosa ambayo yanafanyika, tukikueleza lazima utuelewe. Mungu tusaidie, nenda ukatupatie hekima ya hali ya juu, tusiweze kuleta matusi mengi kwa viongozi, tuweze kuwaheshimu na pia tukieleza wakaweze kutusikia, ili hili ambalo tunalifanya lisiwe bure. Nenda ukaweze kutupatia ujasiri zaidi, katupatie hekima, utupatie mawazo mengi zaidi ya kuhakikisha kwamba kila kitu kitaenda sawa. Kwa uwezo wako Mungu, tuna imani ya kwamba hakuna kitu ambacho kinakushinda na utazidi kutuwekea ulinzi, hata yeyote ambaye anatupangia mabaya atashindwa. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumekuomba na kuamini.